Haya waungwana, habari za mida hii hapa huko na mzee wa Ngenga hapa, mzee wa kungengezua. Niko mbele ya jengo moja kubwa kabisa maarufu kama Aroma Food Court. Nimekuja kwa ajili ya kuja kula, lakini pia leo ilikuwa siku kubwa sana, siku ya tarehe 24 mwezi huu wa Oktoba Oktoba 2 12 20 221. Tulikuwa tunapata maakuli kidogo, lakini tumehudhuriwa na watu wengi, wasanii mbalimbali, waigizaji, wachekeshaji, waimbaji kama sisi kina mzee wa Ngenga tumekuja kula. Lakini hapa nipo na MC Mboneke ambaye wengi mnamjua kwa issue ya irudiwe. Asija katuambia namba turudie, watu washakula turudie nini? Kwa hiyo naomba nimpe mic kwa muda huu kwanza azungumze chochote.
Moja kwa moja tumekuja hapa Aroma Food Court. Tumetoka humo ndani kwenye swala kubwa la kwamba tulikuja hapa kwa ajili ya ufunguzi au uzinduzi wa restaurant ambayo chakula ni kizuri obvious, tumepata kula, kuna pizza, kuna baga, kuna biriani. Of course ukiangalia chini ya tumbo yani, chini ya kifua unaona kama tumbo langu limekuwa very high, maana yake ni kubwa. Hivyo basi ni ishara ya kwamba tumeshiba. Sinaye pia nimekuona bro pale umeshika plate. I mean sahani.
Sawa, wewe umechagua maana kuna menu nyingi ya vyakula. Kuna vyakula vya kila aina, kuna biriani, kuna sambusa, kuna burger, pizza na mengine. Wewe ulichagua chakula gani?
Mimi nimechagua biriani kuku.
Biriani kuku.
Biriani kuku ila nilikosa yai.
Ulikosa yai.
Yeah.
Sasa inarudiwaje hii? Tuirudie tukiwa tunakuja kula bure kama leo au tuirudie tukiwa tunakuja na hela zetu kuja kula?
Inamaanisha sasa kama irudiwe hii hapa sasa itarudiwa, lakini uje sasa uchukue ununue vyakula kwa bei chela na tunafanya delivery.
Ndio.
Tunakupelekea popote pale ulipo. Ukihitaji chakula gani chochote, kama ni pizza, baga, unakaa Ubungo, unakaa South Africa, no, unakaa wapi? Sisi tunakufanyia delivery popote ulipo. Cha msingi utuonyeshe funguo ulipoweka, mlango wako tunakufungulia, tunaweka chakula ndani.
Sawa. Na mtu ameagizia chips mayai yuko Morogoro. Delivery pia bure?
Haina shida kwa kuwa sisi mteja ni mfalme, tutamkatia ticket, yani tutakatia chakula ticket, kitashuka pale kitamfikia mhusika.
Okay, wewe umepataje mwaliko wa Aroma Food Court?
Kwa kuwa mwenye restaurant la ustala, hiki ni Kiingereza unajua. Hivi inasomekaje?
We taja tu watakuelewa.
Hiyo Restaurant ni mtu mmoja ambaye ni mtu mmoja anaishi na watu vizuri.
Ndio.
Yeah, ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Kwa kama ni mtu anaishi na watu vizuri, mimi naye tuna communication. Akasema MC Mboneke, lazima uwepo pale, njoo.
Njoo.
Na mimi nikasema okay, naenda sehemu gani? Oh, kuna chakula, food. Basi nikaja.
Safi.
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea wewe utakuwa ndo mteja wa hapa Aroma Food Court.
Yeah, of course nitakuwa mteja wa hapa, familia yangu, watoto zangu, tutakuwa tunakuja kula hapa.
Basi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana. Na hii hapa hairudiwi. Acha ujinga, nitakushtaki.
Okay.